Badilisha basi. Nashukuru Mungu kwa maisha yetu ya Dar es Salaam, endapo kama unamiliki vyumba vitatu unachukua kodi kidogo at least, kwa sababu mimi mwenyewe sikai pale nyumbani, nimepanga.
Ah, wewe umepanga.
Nimepanga, ila pale kwenye nyumba kubwa chumba changu na nimepangisha, na huku ninavyojitahidi kujenga jenga.
Kwa hiyo unajenga vyumba vitatu?
Viwili.
Viwili.
Na kile cha ndani.
Ukipata kile Ah, safi.
ndani vitatu. Mzee wetu hajatuachia bado kutuwekea umeme, lakini pia napambana nipate hela umeme niweke hivyo vyote. Kwa hiyo hata katika maisha yangu najua ni vyumba vitatu kwa Dar es Salaam kwa kodi 40 40 mara tatu.
Ya 120
Umeona bwana, kikazi zangu najimudu. Kwa hiyo hili ninavyojimeki mpaka kumaliza pale, hata Mungu ataponijalia nimemaliza, basi bali nataka nifungulie akaunti nisususe baada ya miaka miwili mitatu, na mimi nikaangalia kama nitapata kimanchana, sio kama Kondole, kama wapi, hata cha milioni 2 na mimi wanangu pia wasikute.
Bwana, wazo zuri sana hili.
Ndoto za kusema bwana kupata milioni 5, 6, 7 kwa wakati huu mmoja sio, lakini hii 70,000 laki kila wiki, nashukuru Mungu kwa ngapi endelea kutokana na harakati zangu kama hivi ninazo Leo umesahau kwenye kupamba hapa.
ambazo unapiga.
Yeye juzi tu nilikuwa kwenye kazi ya kupamba na kupika, nilichokuwa nacho 70 80 naingiza mfukoni, wewe unafanya mahesabu nyingine, una kile najiwekeza pale, nyingine unakula, nyingine unawekeza pale.
Sawa sawa. Na mambo yako sio mengi, sio kwamba bwana da, hapa kuna sehemu napoteza poteza hela.
Ah, mimi uongo zambi, mimi pombe Pombe si Na sio kwamba si labda kichwa changu siziwezi, naweza nikanywa bia moja mbili nimelewa.
Upige mtungi. Ah, safi.
Ina maana gani sasa? Kikubwa zaidi mimi bwana dawa.
Watu wa vyombo wenyewe wanasema kichwa panzi, eti watu wao na kichwa panzi ukigusa tu wako.
Sasa Kwa sababu la pombe unywe uenjoy. Mimi nakunywa tena mimi sasa kuona kama vile kitanda kinazunguruka wewe ndio uvunguni nikaona hii haina issue kwangu.
Hainifai.
Mimi hapo kinitia skei nikikatakata mazingira yangu nikila kutokana na kazi zetu hizo, maisha yanaendelea.
Hali
Sina kusema bwana ule ugondo kusema hivi au bwana sina maisha si klabu si no, Sina kabisa mambo.
Sio vitu vyako. Safi sana.
Bado najua ni focus vipi maisha yangu ni
Safi sana. Bwana, mimi nikushukuru sana sana, Na kama hivyo sisi maafisa usafirishaji tunakusafirisha pia tunajifunza.
sana. Sana.
Na unajua hali ukiacha kwamba wewe unafanya hii kazi unapata riski, lakini ukweli ni kwamba nyie ni watu muhimu, kwa sababu hii ni huduma muhimu sana ya kijamii.
Ni wachache sana wanaoweza kuingia katika mazingira haya.
Wachache sana, yaani ni watu, nyie ni watu fulani ambao hatuwapi ile hadhi inayotakiwa,
Inatakiwa, lakini pia tuna umuhimu mkubwa.
Yaani siku ingetokea wote mkasema bwana tumegoma, jiji zima hakuna mtu anayesema nafanya hii kazi, ndo watu wataelewa kwamba hao watu wote ni watu muhimu sana.
Watajua umuhimu wa watu hawa, Sasa
Kwa hiyo kiukweli mnafanya kazi nzuri, mimi nikupongeza, ila nimependa pia unavyojitambua.
Ndiyo.
Yaani mtu ambaye unapiga kazi fulani, lakini unajua bana, inabidi niweke maendeleo.
Watoto mzee wangu kanibahatisha kuniachia hichi.
Ndio.
Ile na mimi watoto wangu nawaachia vipi?
Hivi unajua hilo swali hali kuna watu wana mpaka kipato kikubwa wajiulize hilo swali.
Na yaani nafahamu, najua kabisa kuna mtu mwingine yaani yeye
Ametazama leo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Umeona mimi katika maisha yangu siku zote, hata huyu ndugu yangu alionifanya nije huku ananijua vizuri. Umeona bwana, katika maisha yangu ni kitu cha kucheka au cha kusema, lakini ndio hivyo nilivyojaliwa. Mimi naweza nikakwambia mimi 500,000 sijawahi kuishika toka nizaliwe.
Ya pamoja, maana
Moja ni ya kwangu mimi, sijui umenielewa, lakini 500,000 ya kazi, kachukue maua na manga hii posho fulani, nimebakia 150,000, 200,000 Ya kwangu.
Ndio ya kwako. Na uaminifu uko pale pale.
Upo pale pale.
Safi kabisa.
Lakini kusema bwana hii milioni 2, milioni 3, kwanza siku yani naona kama vile sijui ndoto fulani, lakini katika jinsi nilivyojiwekeza nimepanga chumba na maisha sio kivile, lakini ndani ukija kukupa maji ya baridi mwenye friji hapa 32 imekaa Yani mama mtu nini ile bed sofa kawaida, umeona bwana, huku kama hivi ndio tofali moja mbili tatu nanyanyua.
Unapata safi. Safi. Ah, safi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, hicho ndo alichonijalia. Umeona bwana, Na hapo wenyewe nimeoa mwezi wa 8.
Safi kabisa. Ume harusi bado mpya kabisa.
Mpya. Huyu niliomuoa sasa hivi hata bado sijazana, ila watoto wawili hao sana. Kwa sababu unajua watoto wa ujanani, maana mpaka sasa hivi ukiniangalia nipo simple, ila nyundo kidogo nime
Ah, umepiga. Una ngapi sasa hivi?
85 mpaka sasa hivi tunapiga mahesabu 41 kitu kama hivi. Ona mpaka sasa uwalaza huu Utu uzima kidogo nimepitana na mengi.
Umesogea sogea, lakini sio kivile.
Sio kivile, ila Nguvu bado ipo.
Bado nguvu ipo.
Ila ukija kuangalia kwa wale wenzetu wanapenda starehe zisizokuwa zina maana, Mtu akikwambia na miaka 41, mzee yani kashazeeka.
Ndio. Kabisa Kashachoka, ni kweli.
Hapa mimi mke wangu tokea juzi, wewe nenda saluni kanyoe bwana. Nikifika nikinyoe sina fashion unga unga
Kama una 26 27 yanki kabisa.
Na ukiniona katika mazingira hayo utasema kipeana bwana project bwana vizuri bwana hivi na hivi nini, basi fresh uwezo kaenda hata ndugu yangu kwamba bwana vipi nikajiandaa, wewe nenda tu jiandae, haina haja wala basi poa, haina shida.
Unakamua.
Unaona bwana, na sehemu unajua muonekano ni mzuri sana katika jamii. Mimi muonekano kwangu mimi sidhani kwa kweli, lakini naamini jinsi ninavyojiweka popote naenda Sina masuala sijui kusuka sijui kudedi sijui kusokota, yani nipo kusmart fulani, kwa maana si mtu yeyote najua naweza nikaingia huyu hapa nikaingia hivi akaniamini na akanielewa na kwa mtazamo akaona huyu ana itikadi hizo.
Ni kabisa. Akakuamini, Sawa sawa.
Maana kweli nashukuru Mungu sina itikadi hizo kusema labda nitamani cha mtu nimdokolee mtu nifanye hivi, na mambo mengi nishayaona. Kwa hiyo jambo ina kilichobaki hapa ni star unachojaliwa nacho ukiendeleze kiwe kikubwa. Umeona? Kwa maana kama hapa nikipiga huko sasa labda na 40 50, unalima shamba huko eka mbili za maisha. Ndio nimeanza mwaka huu.
Na kulima unalima. Wapi wapi hiyo?
Tanga. Sawa, maana nimeolea Tanga. Umeona michungwani. Kwa hiyo pia nimejaribu na baba mkwe, natamani ni focus na mimi niwe katika ubora fulani, ila sasa unapambana vipi? Usichague kazi. Mimi hapa kitokea hata kazi za kurubua choo, mimi narubua. Bana bwana hivi. Yaani ni maji maisha yaende bana, nimerudi na shilingi 30,000 mchango hapo ninunua kama nini kampuni hivi. Hii nyingine ni sio baba kule shamba. Hii hapa imeweka pia sala sala na nunua simenti napatwa hivi na maana kwamba sijawahi kushika 500,000 mpaka dakika hii, lakini asset niliyokuwa nayo mtu akikwambia na wewe kweli, kwanza mtu aamini.
Unajua kabisa huyu mpambanaji.
Huyu mpambanaji. Lakini mimi mwenyewe najua kabisa hela hii sijawahi kuishika.
Mimi mwenyewe umenifurahisha. Yaani mimi mwenyewe nimependa namna ambavyo unapambana na unajitambua, una malengo, ambacho ndo kitu kikubwa kwenye maisha.
Ndugu yangu, Hicho tu basi.
Kuna watu wana kipato kikubwa unajua, lakini malengo hawana.
Kaka, mimi ninavyokuambia hivyo naelewa. Mimi naweza nikaenda katika mashughuli nikazunguluka, si pombe siku imetokea labda burudani fulani, labda msaga sumu kwa sehemu fulani au labda class, natamani niende, lakini sasa nikienda pale hata kama mfukoni ni 80 90, taingia pale nitasema nichukue labda bia moja ni nzuri, na ndio hiyo hiyo mpaka namaliza kipindi na rudi zangu nyumbani. Sina ule mzuka, sina nichukue malaya, sina naona watanipotezea. Bado nina majukumu mengi hapo mbele. Nisipojiandaa hapo, unafikia hapo baadaye inakuwaje?
Sawa sawa.
Mwisho wa siku unajambishwa pasipokuwa na faida yoyote. Lakini namwomba Mwenyezi Mungu akinijalia hata kipresi changu nipate vyumba vitatu vinne kwangu. Nashukuru Mungu hivyo vikubwa vya kwao.
Inshallah.
Alichonijalia Mwenyezi Mungu
Mimi inshallah na kuombea heri, naamini Mwenyezi Mungu atajalia.
Amin.
Kwa mapambano haya lazima atabariki.
Nashukuru kabisa, nashukuru.
Bwana, mimi nikushukuru Ali, asante sana Na nakushukuru sana kwa muda wako, kwa mambo ambayo umeshare.
Big up. Sasa
Najua wadau wetu kuna vitu vingi sana ambavyo watakuwa wamejifunza.
Ni kweli.
Pamoja sana.
Ah, nashukuru kaka.
Asante.